Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kijana mmoja kutoka pande za Utange ambaye alikuwa na umri wa miaka 14 basi apigwa risasi usiku wa kuamkia tarehe 1 ambao ni usiku wa mwaka mpya, ambapo kuna maaskari wawili inasemekana walikuwa wakifanya patrol usiku huo ambao ulikuwa ni saa 6, na hiyo ndio masaa ambao kijana huyo alipigwa risasi. Familia imejitokeza na kuitaka haki kwa mtoto wao, ikiwemo wanaharakati kadhaa ambao wamejitokeza pia nao kusaidiana na familia hiyo, basi kuililia serikali ili kijana huyo akaweze kupata haki ama familia ikaweze kupata haki. Manake inasemekana kijana huyo alikuwa amemaliza shule, nafikiri ni grade 9, ambapo alikuwa anasubiria kwenda kuchukua majibu siku ya Jumatatu ili akaweze kuendelea mbele na mambo yake ya shule. Lakini basi baada ya kupigwa risasi, familia imejitokeza na kulalamika kuhusiana na kijana huyo ambao amekatiziwa ndoto zake za maisha basi ghafla bin salfa, na hivi sasa wanataka serikali ikaweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo ili maaskari hao wawili waliokuwa wanapiga doria siku ya kuamkia mwaka mpya basi wakaweze kushikwa na sheria akiweze kufuata mkondo wake. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Justice for Dennis.
Justice.
Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Naam, tuko hapa kama watetezi wa haki kusimama na familia ya Dennis Ringa, kijana mdogo sana wa miaka 14 peke yake ambaye alipigwa risasi usiku wa kuamkia tarehe 1 Januari. Ni jambo la kufadhaisha kuonesha kwamba wale polisi ambao walikuwa hapo na walipiga hiyo risasi, nia yao ilikuwa ni moja tu, kuua. Na ni jambo ambalo huwezi kusema hawakujua, kwa sababu mtoto wa miaka 14, mtu yoyote akimuona atajua kwamba huyu ni mtoto. Lakini wakaendelea bado wakafyatua risasi, na hivi sasa Dennis hayupo tena. And we want to say this very clearly kwamba here in Kenya we have a police service that does not respect the sanctity of life. They kill with impunity because their seniors encourage them to kill Kenyans. This is something we cannot allow to happen or to continue happening in Kenya. Tunasema kwamba tumechoka na haya mauaji ya kiholela ya kila siku yanayotekelezwa na polisi. Polisi ambao wanafaa kulinda maisha, leo hii wao ndio wanageuka kufyatua risasi, kuua hata watoto. Kijana mdogo sana ambaye hata result ya KPSEA hajapokea, lakini leo amepotezwa maisha yake. Kwa hivyo kwetu ni kusema kwamba tunataka kuona haraka iwezekanavyo haki iweze kutendeka. Wale maafisa ambao walihusika kwa hili tendo wanajulikana, washikwe mara moja, wawekwe korokoroni. Hatutakubali hatua nyingine yoyote ikiwa sio hao polisi kushikwa na kuwekwa korokoroni. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba IPOA, who have the responsibility of following up on police excesses, they do their job and they make sure that justice is done for Dennis. Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Justice for Dennis.
Asante.
Majibu yake.
Leo umeniacha mwanangu. Leo umeniacha mwanangu. Leo umeniacha mwanangu.
Nimeona kwa Citizen TV kwamba huyu kijana ambaye ako 14 years anaitwa Dennis alipigwa risasi. It is alleged alipigwa risasi na polisi ile siku ya kusherehekea New Year, na walikuwa wanarudi nyumbani. Mimi leo tarehe 1 kuna mtu wa boda amenibeba akanipeleka mahali, na kwa barabara tumepiga story na akaniambia alishikwa jana Utange, mahali ambapo inasemekana huyu kijana alipigwa risasi. And I believe ilikuwa ni usiku. Alishikwa jana usiku. Kulikuwa na theft issues in Utange na polisi walikuwa wanapiga patrol. Kulingana na hiyo report walipata kwamba kuna wizi ilifanyika kule, kuna pikipiki iliibwa na polisi walikuwa wanapiga patrol.
The question is, wajua sometimes let us be logical when we start complaining. Swali ni, huyu mtoto wa 14 years alikuwa anafanya nini nje usiku? Kabla tuanze kulaumu polisi, sitetei mapolisi. But sometimes, juzi nimepost watoto walipotea hapa. Watoto wadogo wametembea kuanzia Changamwe mpaka Nyali. Negligence ya wazazi. Mtu wa 14 years bado ni mtoto mdogo, huyo ni underage. Kikatiba huyo bado ni mtoto na inafaa kuwe katika care ya mzazi. Mtoto anapotembea usiku, polisi atajuaje huu ni mtoto ama huu ni mtu mzima in darkness? Na inasemekana alipigwa akikimbia. Inasemekana according to what I've heard kutoka kwa hiyo news ya Citizen. Usiku wa manane watu wamesherehekea New Year, mtoto anafanya nini nje without the supervision ya wazazi? Wazazi wamefail kuraise watoto in the right way. Wamefail. Before tulaumu police, let us ask ourselves pertinent question. Mtoto wa 14 years ambaye amebakisha 4 good years aingie 18 years apate ID, alikuwa anafanya nini nje usiku? Kabla tuanze kulilia haki, mtoto wa 14 years alikuwa anafanya nini nje usiku bila wazazi? Na inasemekana hiyo area jana kulikuwa na mashambulizi ya mapolisi wanatafuta wezi, walikuwa wameiba pikipiki. Mimi nimebebwa na mtu wa pikipiki, hata yeye mwenyewe alishikwa na pikipiki yake ikashikwa. Ilibidi alete logbook, alete sijui insurance ya kudhibitisha pikipiki ni yake ndiyo akatolewa. So before we start blaming security officers who are just trying to do their work at night, jiulize mtoto wako under age anafanya nini usiku nje, ati ameenda kusherehekea Christmas ama ameenda kusherehekea New Year's Eve. Let us look on both sides of the coin. Tusilaumu tu polisi, na pia tuna wazazi wamefail. So before tulaumu polisi, tujiulizeni hiyo swali, watoto wanafanya nini nje usiku under age bila supervision ya wazazi ama guardians? Sijasema polisi wamefanya kazi mzuri, but watoto wanafanya nini nje usiku na wazazi walikuwa wapi? Kabla tuanze kulilia haki, tuanzie kujiuliza that question. Tukipata jibu sasa tuanze kulaumu polisi.
Mwanangu jana mimi jana ni kwamba hope nitoke mwanangu, umekuwa nitoke je dote askari.
Mwaka ni mpya lakini mauaji ni yale yale. Mwaka ni mpya lakini udhalimu ni ule ule. Polisi wawili, mmoja akiwa na nguo ya polisi, mwingine akiwa amevalia raia, waliweza kumpiga Dennis Ringa mwendo wa saa 6 usiku. It's just a new year. Na swali tunauliza serikali, why are you killing us? Why are you killing us? Why are you killing Kenyans? Kwa nini mnatuua? Huyu kijana wa miaka 14 amekosea nini serikali? Amewafanyia nini? Na kama kuna kosa lolote kijana amefanya, badili ya nyinyi muweke usalama, Kisauni inajulikana kwa utovu wa usalama, badili nyinyi muimarishe usalama. Hii ndio zawadi mumeweza kuwapatia familia ya Dennis Ringa, risasi kwenye shingo, risasi iliyochukua roho ya mtoto wao. Ni dhahiri ya kwamba polisi wameamua kwamba hawatabadilika. Hata tunapoingia mwaka 2026, polisi ni dhahiri kwamba mambo ya mauaji kwao ni jambo ambalo hawatawahi badilisha, hawatawahi badilika. Ni jambo ambalo wameamua kufa kupona, wataendelea kuua Wakenya kila uchao. Wakenya wamechoka, watu wa Mombasa wamechoka kuuliwa. Mwaka ni mpya lakini mambo ni yale yale. Mwaka ni mpya lakini mauaji ni yale yale. Mwaka ni mpya lakini udhalimu ni ule ule.